Naam, Dickson Job mchezaji wa klabu ya Young African, jina lake liko katika mstari mwekundu ama yuko katika miongoni mwa majina ambayo yametajwa pale klabuni Young African kuwa yanakwenda kuachwa hivi punde, lakini bado sakata ni kubwa, mchujo ni mkubwa pale klabuni Young African kwa sababu tunajua klabu ya Young African hawana kikosi kibovu, kikosi chao ni kizuri, ni vile tu kuongezea watu fulani ili kuendelea kuimarisha kikosi hicho, ikiwemo miongoni mwa wachezaji hao akiwemo Dickson Job ambaye ni bado anaonyeshwa yupo kwenye kiwango kimoja kizuri tu, lakini kutokana na malengo na matakwa ya timu maybe wanaona pia yeye hawezi kukidhi vigezo ama hawezi kukidhi uhitaji wa klabu ya Young African. Kwa hiyo Dickson Job pia ni miongoni mwa wachezaji ambao jina lao liko hatarini katika klabu ya Young African. Rais wa klabu ya Young African amezungumza haya jana katika kongamano ama katika mkutano ambao aliufanya yeye na wanahabari. Mkutano huu ulihusu zaidi namna gani klabu ya Young African imejipanga kuja kuanza msimu mpya wa ligi ya ndani, lakini msimu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Engineer Hersi anasema wako wachezaji wengi ambao tumewaacha lakini hatujawaanika hadharani. Hiyo ni kwa makusudi tu ya klabu yetu. Tumeamua sasa hivi tuje na mfumo huu. Hatuhitaji kila mchezaji tumwache hadharani kwa sababu wako watu ambao wanasajili wachezaji kupitia sisi. Tunapowaweka hadharani kwamba tumemwacha, wao wanakwenda kuchukua. Sasa hivi tumekuja na namna mpya ya kuacha wachezaji, lakini wale ambao tunawasajili tutawaweka hadharani ili waanze kuwafuatilia, waone moto wao na uwezo wao, ili mradi hata wakija kukutana nao basi wajue sisi klabu ya Young African tuna wachezaji wa aina gani ama wachezaji tulionao wana uwezo kiasi gani. Kwa hiyo waanze kujipanga vizuri. Lakini baadhi ya wachezaji ambao klabu ya Young African inahitaji kuwaacha wako wengi pia, ikiwemo Dickson Job, jina lake lipo katika orodha. Je, ataachwa? Mimi na wewe hatujui. Basi tuendelee kufuatilia World Trending TV ili tupate kujuzana kila kitu. Kama ndio mara kwa kwanza unaungana nasi, haujachelewa cha kufanya, gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupokea habari, taarifa na notification zetu. Asante sana.